Bwana ni mwema. Rafiki mjoli wa Bwana, karibu tena katika siku ya leo ambapo tunaendelea na somo hili ambalo linasema jumbe zisizoachana, na leo tunakwenda kuangalia kwa undani zaidi swala la kumtukuza Mungu, namna gani tunaweza tukamtukuza nini Mungu. Ufunuo 14 fungu la 6 na 7, neno la Bwana linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Fungu la 7, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Katika ujumbe huu wa malaika wa kwanza tunaona kuna kauli ambayo Mungu anaisema ya kumtukuza nani? Kumtukuza yeye. Kwa hiyo anatutaka sisi wanadamu tuweze kumtukuza yeye. Sasa tunawezaje kumtukuza Mungu katika maisha yetu? Tunawezaje kumtukuza Mungu katika maisha yetu? Kwa hiyo unapojifunza kwenye kila kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 5 fungu la 16, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo sisi tunaweza tukamtukuza Mungu kupitia matendo yetu. Kwa kupitia matendo yetu sisi na watu wengine watamtukuza Mungu kupitia matendo yetu wanapoyaona kwamba yanamtukuza nani? Mungu. Pia kusoma Mathayo sura ya 6 fungu la kwanza, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mpate kutazamwa na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa bado tunasisitizwa kwamba tumtukuze nani? Tumtukuze Mungu. Na tunapofanya matendo yoyote yawe matendo yoyote mazuri, hatutakiwi kubeba sifa sisi, tunatakiwa tubebe, tumpatie Mungu sifa zake. Tunapofanya jambo lolote, inatakiwa sifa irudi kwa nani? Kwa Baba wa mbinguni. Hapo tunakuwa tumemtukuza nani? Yeye. Lakini katika sehemu hii sura ya 6 hii kuanzia fungu la pili anasema, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako na iwe kwa siri, na Baba yako wa mbinguni, na Baba aonaye sirini atakujazi. Kwa hiyo hata tunapotoa msaada, inatakiwa ni kwamba inatakiwa tuweze iwe ni uhusiano kati ya Mungu na nani na sisi wenyewe. Hapo tunakuwa tumemtukuza nani? Tumemtukuza Mungu, tumemtukuza Mungu. Lakini pia tunaweza tukamtukuza Mungu kupitia miili yetu. Tukisoma kitabu cha Warumi 12 fungu la kwanza hadi la pili, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tunaweza tukamtukuza Mungu kupitia miili yetu. Mungu anasema kwamba tutoe miili yetu iwe dhabihu, iwe sadaka iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza nani? Ya kumpendeza Mungu. Chochote kile ambacho kipo katika mwili wako ukitoe kwa nani? Kwa Mungu. Yaani macho yako yatumike kumtukuza Mungu, pua yako itumike kumtukuza Mungu, akili yako itumike kumtukuza nani? Kumtukuza Mungu. Hapo tunakuwa tumetoa miili yetu nini? Tumetoa miili yetu kwa Bwana, tumetoa miili yetu kwa Bwana. Lakini pia tukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza nasema 10:31 nasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, Fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba anasema basi tulapo au tunywapo au tutendapo neno lolote, tufanye yote kwa utukufu wa nani? Kwa utukufu wa Mungu. Kwa hapa tunaona kuna vitu vimeongelewa hapa. Kuna swala la kula, pia kuna swala la kunywa. Kula na kunywa, lakini pia na matendo. Sasa katika sehemu hii, tuangalie swala la kula na kunywa. Hii inazungumzia masuala ya afya. Maana yake ni kwamba chochote tunachokula, chochote tunachokunywa, inatakiwa tuihakiki kulingana na neno la Mungu kwamba hiki ninachokila, je, kinaleta utukufu mbele za Mungu? Tunatahadharishwa na mbingu kwamba tuwe makini katika kula na kunywa. Tuwe makini katika kula na nini? Na kunywa. Kila tutendalo, hata yani kula, ukiwa unalima, ukiwa unafanya jambo lolote, ukiwa unakunywa kitu chochote, tunaambiwa kwamba tufanye katika jina la nani? La Bwana Yesu. Sasa sisi Waadventista Sabato, swala la kumtukuza Mungu katika miili yetu inahusiana na kwamba inatakiwa hii miili yetu tuitoe dhabihu kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hii miili yetu haitakiwi kuchafuliwa kwa jambo lolote lile, haitakiwi kabisa kuchafuliwa. Ndiyo maana Mungu akatoa nuru kupitia nabii Ellen G. White. Ukisoma kitabu cha mashauri juu ya chakula na lishe, kurasa wa 76, anasema paragrafu ya kwanza anasema matengenezo ya afya nilionyeshwa ni sehemu ya ujumbe wa malaika watatu na unahusiana kwa karibu na ujumbe huo kama ilivyo mkono na mwili wa binadamu. Kwa nabii wa Mungu alionyeshwa kwamba ujumbe wa malaika wa pili, ni ujumbe wa malaika wa tatu ina uhusiano mzito, una uhusiano wa karibu na swala la nini? Swala la matengenezo ya afya. Kwa hiyo swala la matengenezo ya afya imeunganishwa, imebananishwa katika ujumbe wa malaika watatu. Na tunaipata wapi? Tunaipata katika ujumbe wa malaika wa kwanza inapotueleza kwamba inatupasa tumtukuze Mungu. Tunamtukuzaje Mungu? Ni katika miili yetu. Sehemu mojawapo ni katika miili yetu. Na ukisoma tena ukurasa wa 255 aya ya 3 anasema madaktari wa taasisi zetu wanaowalisha kwa maneno na vitendo wale walio chini ya uangalizi wao kutumia nyama badala ya miaka mingi ya maelekezo kutoka kwa Bwana, inawanyima sifa za kuwa wasimamizi wa taasisi zetu za afya. Sikiliza kwa makini hii aya hii sentensi inayofuata. Bwana haitoi nuru juu ya matengenezo ya afya ili iweze kupuuzwa na wale walio katika nafasi za ushawishi na mamlaka. Bwana anamaanisha kile anachosema na anapaswa kuheshimiwa katika kile anachosema. Nuru inapaswa kutolewa juu ya mada hizi. Kwa nabii wa Mungu anasema kwamba Mungu ametoa nuru ya matengenezo ya afya, haipaswi kupuuzwa. Haipaswi kupuuzwa. Nabii anasema anamaanisha anachokisema. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza inahusiana na habari ya matengenezo ya afya. Kwa hiyo unapokataa matengenezo ya afya na matengenezo ya kiroho pia, ni unakataa ujumbe wa malaika wa kwanza. Unakataa ujumbe wa malaika wa kwanza. Na ujumbe wa malaika wa kwanza ndiyo msingi wa jumbe zingine. Ujumbe wa malaika wa kwanza inatengeneza msingi wa ujumbe wa malaika wangapi?
Wa pili. Alafu ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili kwa pamoja vinatengeneza msingi wa kuja kushinda chapa ya mnyama kwenye ujumbe wa malaika wa tatu. Kwa nabii wa Mungu kwenye kitabu cha Matukio siku za mwisho ukurasa wa 54 mpaka 55 aliona kwamba kuna watu waliokumbatia ujumbe wa malaika watatu, yaani yule wa tatu ambayo inahusiana na habari ya chapa. Wanasema kwamba sisi hatuwezi kusalimu amri kuabudu siku ya Jumapili. Lakini nabii akasema hawa watu walikuwa hawajapata uzoefu katika ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili. Sasa katika ujumbe wa malaika wa kwanza kuna swala la matengenezo ya afya. Tuache kunywa hayo masoda, wengine wanakunywa mabia, tuyaache, tuache matumizi ya vitu ambavyo vinadhuru nini miili yetu. Kwa tunapokuwa tunakataa kuacha hivi vitu ambavyo vinadhuru miili yetu, ni kwamba tumekataa nuru ambayo Bwana ameitoa. Na unapokataa nuru ambayo Bwana ameitoa, maana ni kwamba shetani anakupa nuru yake. Kwa hiyo wewe unakuwa umekamata nuru ya nani? Umekamata nuru ya shetani. Nuru ya Mungu umeweka pembeni. Kuna watu wanasema kwamba matengenezo ya afya ni ushauri. Hata kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 kule tuna Yesu anasema nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu safi. Sasa Yesu anakuambia nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu safi. Sasa matokeo yake usipofuata huo ushauri, kitakachokukuta ni kwamba utapotea. Kwa hata swala la matengenezo ya afya, kuna baadhi ya nukuu zinaeleza kwamba ni kama shauri, lakini ushauri wa Mungu ni amri. Kwa hiyo inatakiwa sisi Waadventista wa Sabato tuweze kukubali ujumbe wa malaika wa kwanza kama ulivyo, bila kupindisha. Swala la matengenezo ya afya, mambo ya ulaji wa nyama tuyaweke pembeni, sawa? Lakini pia na matengenezo ya kiroho. Lakini pia ujumbe wa malaika wa kwanza inatuelekeza kwamba tunapata wokovu kupitia nani? Tunapata wokovu kupitia kwa Yesu Kristo. Ndio ujumbe wa malaika wa kwanza. Kwa watu wanapokuwa hawazingatii maelekezo kwenye ujumbe wa malaika wa kwanza, maana yake ni kwamba hawa watu au watu hawa wanakuwa wamemkataa Kristo. Sasa kitendo cha kumkataa Kristo, watu walijipa matumaini kwamba watashinda kwenye chapa ya mnyama, huku wamemkataa nani? Kristo, jambo ambalo haliwezekani. Yesu anasema kwamba pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hili tuweze kushinda kwenye chapa ya mnyama, inatakiwa tukubali nuru ya matengenezo ya afya, nuru ambayo Mungu ametoa kwa ajili ya kutusaidia sisi kuwa na afya bora katika wakati huu wa mwisho. Mpendo rafiki, matendo yetu inapaswa yamtukuze nani? Mungu. Maisha yetu yamtukuze Mungu. Kula kwetu kumtukuze Mungu. Kuvaa kwetu kumtukuze Mungu. Kuimba kwetu kumtukuze Mungu. Lakini tunapokuwa tumekataa ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili hatutauelewa. Ikija Idi tutasherekea, kufuturisha tutafuturisha, Krismasi tutasherekea. Kwa nini? Msingi wa ujumbe hizi tatu haujafuatwa. Msingi wa ujumbe wa malaika wa kwanza. Bwana atusaidie, Bwana atutie nguvu katika wakati huu mpendwa. Tumuombe sana Mungu. Tunaishi kipindi kibaya ambacho amri ya Jumapili hii mlangoni. Amri ya Jumapili hii mlangoni. Mungu anatupenda, Mungu anakupenda. Karibu katika somo lingine tutakapoangalia tena swala lingine katika ujumbe. Bado tupo kwenye ujumbe wa malaika wa kwanza. Bado tupo kwenye ujumbe wa malaika wa kwanza. Karibu. Mungu akubariki. Amen.